Wanasema yawi ya yawi sasa yamekuwa. Rayvanny alishawahi kusikika akisema kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao Rayvanny alikuwa hapendi aondoke katika record label ya WCB Wasafi kutokana kwamba Rayvanny alikuwa akimwambia sana Diamond Platnumz kwamba asimruhusu Harmonize aweze kuondoka katika record label hiyo, kwa sababu kesho na kesho kutwa Rayvanny anasema na mimi naweza nikakwambia kwamba naondoka. Sasa this time around, moja kati ya vitu ambavyo vina trend ni story ambayo inamhusu huyu hitmaker wa ngoma tofauti tofauti ikiwemo Tetema na simu nyingine ni Rayvanny, lakini this time around anatamba na ngoma ambayo inafahamika kama Sukumandinga ambayo kashirikishwa na mtu mzima Rosa Ree. Ni ngoma ambayo imeshika namba 5 trending katika mtandao wa kijamii this time around ambao ni YouTube, na ina likes 22,000 mpaka naingia mitamboni walikuwa wamedislike watu 902, lakini alikadhalika ikumbukwe Rayvanny kati ya watu ambao wamefikisha subscribers milioni 1.64 siku ya jana na kufanana na msanii mwenzake ambaye aliondoka katika record label ya WCB Wasafi ambaye ni Harmonize. Sasa Rayvanny baada ya kufanana na Harmonize kwa subscribers ameona si vyema kuendelea kubaki akiwa na posti zake zote, hata ambazo amewaposti WCB Wasafi, ameamua kufuta zile posti zote kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba Rayvanny hii ni ishara ya kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Hatujajua ni kitu gani ambacho kita happen. Usisahau kuonekana mwana kwenye comment section. Boom.